Ni vyema katika maisha tunayoyaishi mtu ukawa na wivu, lakini wivu wako usipite kiasi. Uwe ni wivu ambao una kiasi. Ni ukweli hata Mungu wetu ana wivu, lakini wivu wa Mungu una kiasi. Ukijiona una wivu katika kiwango ambacho mpaka unabomoa mahusiano yako na watu wengine, mpaka unafikia hatua ya kuvunja uchumba wako au ndoa yako kwa ajili ya wivu, wivu wako umepita kiasi. Ni muhimu sana wivu wako uwe na kiasi, na ndio maana hata kama ni wivu wa kwenye mahusiano, ukiona jambo ambalo linakufanya upate wivu kwa mwenzako, ni vyema ukajipa muda wa kumuuliza kwa upole na mkadiscuss, ila usikurupuke kufanya maamuzi pasipo kujiridhisha. Na pia usiwe na wivu sana kwa maendeleo ya watu wengine. Ndio maana Mungu alisema usitamani mali ya mtu mwingine. Ukiwa na wivu sana hata kwenye kutamani vitu vya watu wengine au nafasi za watu wengine, wivu wako ukizidi itakupelekea kufanya hila, aidha kuwaloga wengine au kuwaibia au kuwafitini katika vile walivyo navyo ili uvipate wewe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ni vizuri kuwa na wivu, lakini wivu wako uwe na kiasi. Ukiona wivu wako unakugombanisha na watu, huo sio wivu wa Kikristo.